Yes, mambo vipi mtazamaji wa Cawabe Media, natumaini ni mzima wa afya na buheri wa afya. Karibu katika dondoo za michezo toka hapa Cawabe Media. Kubwa zaidi ni michuano inayoendelea kule Kigali, Rwanda, michuano ya Kagame CECAFA Cup ambapo Simba Sports Club na Singida Black Stars ni timu ambazo kutoka Tanzania bara zinazowakilisha katika michuano hiyo. Kubwa zaidi tuzungumzie kikosi cha Simba Sports Club mpaka sasa kwenye kundi lake akiwa amepata alama 2 ndani ya michezo miwili, huku Singida Black Stars akiwa na alama 3 ndani ya michezo miwili. Lakini kubwa zaidi linatuleta hapa mezani kuzungumza ukiangalia kikosi cha Simba upana wake na maingizo mapya ndani ya kikosi cha Simba. Ukiangalia Simba amesajili nafasi ambazo zilikuwa na mahitaji wao, eneo la ushambuliaji striker ambao wamemsajili Ibrahim Doumbia, eneo la winga wamemsajili Mankwala, Nelson Mankwala. Ukiangalia kwenye maeneo baadhi ya Simba ameongezea nguvu, eneo la winga la kulia, eneo la winga la kulia amemuongeza kijana kutoka Coastal Union Bakari Msimu. Lakini wengi wameingia na kikosi cha Simba. Eneo la kiungo ameingia Kevin Nashon Naftali, eneo la beki namba 2 ameingia Nathan Chilambo. Lakini kikosi cha Simba kila kinavyokwenda kinazidi kubadilika na kinaonyesha kwamba bado kuna mahitaji makubwa ndani ya kikosi cha Simba. Hata ukiangalia mchezo wa jana dhidi ya Jamus, hakuna nafasi ambayo ilikuwa ni hatari zaidi iliyotengeneza zaidi ya nafasi moja tu ambayo ilikuwa ni dakika za mwisho, ambapo dakika zile 6 za nyongeza ndio uliona timu ikitengeneza nafasi ya hatari. Wamecheza baadhi ya wachezaji ambao walikuwa kwenye first 11 ya msimu uliomalizika na nyota ambao baadhi wameingiza wapya, lakini kuna nyota ambao wanafanya majaribio ndani ya kikosi cha Simba, lakini hatukuiona Simba ikiflow kama unavyojua ilivyomaliza msimu na ilivyokuwa inagombania ubingwa dhidi ya Young Africans. Kwa hiyo kama Simba wanakwenda kwenye michuano mikubwa zaidi, inabidi waboreshe kikosi chao. Kwa sasa Simba anatakiwa waboreshe kikosi chao na Steve Barker akae na wachezaji awaeleze klabu ya soka ya Simba ina uwanda mpana kufanya makubwa zaidi, mashabiki wanategemea kufanya makubwa. Na msimu wake wa kwanza Steve Barker amekosa taji la Ligi Kuu Tanzania Bara. Anahitaji msimu unaofuata apate taji. Tukumbuke Young Africans wana mataji zaidi ya mara 5 mfululizo dhidi ya Simba Sports Club. Licha ya kwamba usajili wa Simba haupigiwi kelele huo chepuo huo, lakini wapinzani wao Young Africans wanafanya usajili ambao una hadhi ya kwenda kushindana kwenye kimataifa zaidi kuliko ligi, na natumaini kwamba Yanga kwa sasa wafikiri tena ligi ya ndani, wameshadominate misimu 5 mfululizo, lakini ikitokea kama wanachukua ligi mara 6 mfululizo itakuwa ni extra ordinary, kwa itakuwa ni kama zawadi, ni bonus. Kwa Simba wao inabidi wajitafakari viongozi na timu yao kwa ujumla, kitu gani kina kwenda kuwakosesha matokeo kwenye michezo miwili mfululizo. Hatujazoea Simba ile kucheza michezo kama ya Kagame CECAFA Cup icheze michezo miwili bila kupata matokeo aina yoyote ambayo matokeo ya ushindi. Na kingine zaidi kinachosikitisha mashabiki na wapenzi wa soka kwa sasa, Simba hajafunga goli la aina yoyote mpaka kufikia jana kwenye mechi ya pili, na anakwenda mchezo wa tatu dhidi ya Singida Black Stars ambao ni mchezo kwenda kuamua ni nani kwenda kucheza hatua inayofuata. Mashabiki wengi wanatamani kuiona Simba ikienda kufanya vizuri, lakini viongozi wanatamani kuiona Simba inafanya vizuri, lakini wengine wanakaa na jaji kama Simba atakwenda mpaka hatua ya fainali. Tukumbuke tamasha la Simba linafanyika tarehe 8 mwezi wa 8 katika uwanja wa Uhuru Stadium pale Temeke pale, ni siku ya Simba Day. Kama Simba atakwenda hatua ya fainali, je, ataweza kufika kucheza fainali siku ya tarehe 7, tarehe 8 aje kucheza kwenye tamasha lake? Kwa hiyo kuna mambo mengi yanazungumzika nje ya kiwanja. Kama Simba amekuwa na eneo la kufanya pre-season, kufanya maandalizi ya msimu kuliko kwenda kuwazia kwenda kulichukua taji la msimu huu kwenye michuano ya Kagame Cup. Lakini ukiangalia Simba inavyocheza inamaanisha kwamba wamekwenda kama kufanya mazoezi au kwenda kufanya maandalizi ya msimu. Au ni kitu gani wanachokihitaji. Naamini Steve Barker anaenda kuitengeneza timu yake kwenye ule uhitaji ambao anautaka yeye ndani ya msimu unaofuata. Tukumbuke Simba Sports Club imemaliza msimu ikiwa na performance ya juu zaidi na ukubwa zaidi. Licha ya Simba kumaliza performance ya kubwa zaidi, wameweza kumaintain wachezaji wao ambao ni nyota kama kina Libasi Agei, Anset Aura, wakina Clatous Chota Chama amebakia, Latesi bado hajasema Neo Maema bado yuko ndani ya kikosi cha Simba, Alassane Kante bado anabaki kwa kikosi cha Simba. Kwa kama Simba imeweza kumaintain kikosi chao ndani ya msimu mzima ambao utamatika, hawakuuza mchezaji wa aina yoyote, wamewaacha wachezaji ambao walikuwa hawapati nafasi ndani ya kikosi cha Simba. Je, changamoto iko wapi kwa baadhi ya nyota ambao walikuwa ndani ya kikosi cha Simba? Kwa Steve Barker anatakiwa akae chini na benchi lake la ufundi na pamoja na wachezaji wake awaeleze matamanio ya mashabiki wa Simba Sports Club wanahitaji mataji msimu unaofuata. Licha ya kwamba Yanga mpinzani wao amedominate ndani ya misimu mitano mfululizo, hata wao wataka kuchukua misimu minne mfululizo, lakini kihistoria zaidi Yanga amefaidika kuwa kuchukua misimu mitano mfululizo. Kwa upande wa Simba bado na kitu cha kujiuliza kuja kujikomboa kutoka Kutoka walipochukua mataji manne mfululizo mpaka kufikia sasa Yanga anaongoza na misimu mitano na dominate yeye. Kwa sajili za Yanga zinakuonyesha kwamba naye Yanga anatamania kwenda kuchukua tena taji la sita mfululizo, licha ya kwamba anasajili wachezaji ambao ni nyota ambao wanawazia michuano ya kimataifa zaidi. Hata rais wao jana akiwa anazungumza baadhi ya wachezaji akasema wao wanawazia michuano ya kimataifa kuliko kuiwazia ligi ya ndani. Hiyo ni mtego kwa baadhi ya viongozi wa Simba. Kama rais wa klabu ya nyingine anasema kwamba wanawazia michuano ya kimataifa kuliko michuano ya ndani, jiulize wewe, sajili zako zinaweza kushawishi kwenda kuwazia michuano ya kimataifa kuliko ligi ya ndani? Licha ya kwamba performance ya michuano ya kimataifa una historia kubwa zaidi yako wewe, inakubeba wewe kuwa na historia. Kama Yanga wanasajili wachezaji ambao wanaokwenda kupambania michuano ya kimataifa zaidi, je, wewe unasajili wachezaji wanaokwenda kupambania michuano ya kimataifa au fikra yako imeganda kwamba natamani ichukue domination ya ligi kuu Tanzania bara kwanza afu nikitoka niende michuano ya kimataifa? Kikubwa viongozi wa Simba watakuwa jitafakari sajili zao wanazofanya, japokuwa ni muda mapema kuzitakia makubwa hizi sajili zilizofanya, lakini washabiki wanatamani kuona vitu bora kutoka kwao wachezaji ambao wanaingia katika maingizo mapya ndani ya klabu, licha ya kwamba kuna nyota ambao wengi wameingia ni wapya, timu haijaelewana, ndio kwanza wiki ya pili, wiki ya tatu kwenye mazoezi, hauwezi kupata flow ya timu, japokuwa mchezaji yoyote mzuri anaonekana kwenye mechi za kwanza zote anaonekana kwamba kama ni mzuri au si mzuri. Ukiangalia kule Yanga amesajili baadhi ya wachezaji ambao wenye profile kubwa sana na majina makubwa sana. Hata ukitajiwa mshabiki wa Simba unapata kuweweseka mpaka sasa. Kama ukitajiwa Peter Shalulile, baadhi ya mashabiki wa Simba wameanza kupiga kelele, oh, viongozi wetu, mataikuni wetu, matajiri wetu, inabidi msajili wachezaji wakubwa kama Fiston Kalala Mayele. Je, viongozi wenu wana uwezo wa kutoa bilioni 2 au bilioni 1, bilioni 3 kwa mchezaji mmoja kama ilivyofanya Young Africans? Yanga viongozi wao wako wanajua uweledi wa mpira wanafaidika wapi, na Simba inabidi viongozi wa Simba wanatakiwa mjue uweledi wa mpira wanatakiwa mfaidike wapi. Baadhi ya washabiki wenu wanalalamika kuona timu yao ikisajili wachezaji ambao hawakizi vigezo vile vya kwenda kwenye CAF, michuano ya CAF. Simba kama mnaweza kudominate ligi ya ndani kwa wachezaji mnaosajili, kwa wachezaji mnaosajili inaweza ikawa ni bora zaidi. Kama mmewaza kusajili kwenda kushiriki michuano ya kimataifa, kikosi hakitoshi, kina mapungufu, mnapaswa mkae muwaze kuongeza wachezaji ambao wanaweza kwenda kuwasaidia michuano ya kimataifa na kwenda kulipambania ile alama yenu mnaoiweka nafasi zile nne za kuzipeleka timu za Tanzania kwenye michuano ya kimataifa. Inabidi mwende mkapambanie na msajili wachezaji nyota ambao ni wakubwa na ni bora zaidi kwenda kupambania michuano ya kimataifa. Kama wapinzani wenu Young Africans wanavyosajili wachezaji ambao ni bora zaidi kwenda michuano ya kimataifa, na nyinyi mfikirie huko kwenda kufikia michuano ya kimataifa zaidi. Mimi yangu ni hayo kwenye Sport Updates hii leo. Kubwa ni michuano ya Kagame Cup. Simba hajafanya vizuri, inabidi tuangalie mechi yao ya mwisho, kama wanaweza wakashinda ili kwenda kwenye hatua inayofuata au wakapita best loser, yote inawezekana. Lakini shaka zaidi kwa baadhi ya mashabiki na wapenzi wa soka wanawaza Simba tarehe 7 cheze finali, tarehe 8 Simba Day, haitowezekana. Kwa kama wao wamekwenda kwa niaba ya mashindano ya kwenda kuandaa timu yao, basi wakapambanie kuandaa timu yao. Kama enda kutaka mataji wabadilike kuanzia sasa na kuelekea mechi inayofuata.